Shalom wapendwa ndugu zangu katika Kristo, ninawasalimu. Nataka nilete taarifa hii nzuri kubwa kusema kwamba tumefanikisha kununua kiwanja. Tumefanikisha kupata kiwanja cha ujenzi wa kanisa. Sasa cha kwanza nataka niseme na kushukuru sana kwa wachache ambao nilikuwa nimewapa hitaji hili na waliliombea sana. Mungu awainue, Mungu awabariki. Ambao walifunga wakina dada zetu na wakina mama wetu kwenye group la WhatsApp la Mashujaa wa Bwana. Haleluya. Mungu awabariki. Na wapendwa wote pia, ikiwemo kanisa takatifu la Bwana la Ukweli Church of Christ Tanzania. Mungu awabariki. Na wapendwa wote wa Ukweli Church of Christ Iowa City, Mungu awabariki. Kwa nataka niseme hii ni hatua tumekamilisha kupata kiwanja. Shetani hapa hawezi kaingia tena. Haleluya! Tumemshinda Ibilisi aliyekuwa anazuia, alikuwa amezuia kitu hiki kisionekane, kisitendeke, lakini tumempiga shetani, ameshindwa. Ibilisi kashindwa. Haleluya. Kwa nataka nikwambie kuanzia mwaka huu na kuendelea, au kuanzia mwezi huu na kuendelea, tunaingia kwenye hatua za kuchangia kwa ajili ya ujenzi sasa. Ujenzi, ujenzi, ujenzi. Tusije hapa kulialia tusaidiane hivi na hivi, hapana. Watumishi wa Mungu kwenye Biblia walisema mara moja na Mungu akagusa mioyo ya watu. Kwa hiyo Mungu aguse mioyo yenu, Mungu akaifungue wote wale, na sisi pia tutajituma, tutajitoa kwa ajili ya jambo hili. Watu wanaofahamu sio rahisi kupata kiwanja huku Marekani, tena kikubwa kama hiki ambacho sisi tumekipata, lakini kwa uweza wa Bwana Yesu tumekipata kwa muda mwafaka, kwa muda mwafaka tumekipata. Kwa hiyo ninakubariki mpendwa ambaye utajitoa kwa ajili ya ujenzi. Ninakubariki ambaye utajitoa kwa ajili ya ujenzi. Mungu akuinue, Mungu akutie nguvu na Mungu akuwezeshe katika kazi wewe ambaye utajitoa. Haleluya. Tutatenga benki maalumu, tutatenga pia na M-Pesa maalumu. Yote namba nitaziweka hapa. Ukiwa umeguswa kutoa, umeambiwa kutoa, basi toa kwenye namba hizi, kwenye njia ya M-Pesa, kwenye njia ya Tigo, kwenye njia ya Airtel, namba hizi za Afrika. Lakini namba za Tanzania. Ukiwa uko mtu wa Kenya unaweza ukatoa hapa. Kwa hii ndo namba maalum ya Kenya. Tuna namba zingine, hii ndo namba maalum ya Kenya, haijaguswa bado, ila ukituma hakikisha umeweka pia na message pale inayojulisha kusema kwamba hii nimeituma kwa sababu ya mambo mawili matatu. Nitakuwa Kenya pia miezi miwili inayokuja, kama sio mwezi wa tatu basi utakuwa ni mwezi wa 4. Nasemea hivi kwa sababu bado sijapata bado ule uhuru moyoni mwangu wa kusema hapa sasa Bwana amenituma. Ukitaka uelewe ninamaanisha nini, sikiliza somo ambalo nataka kulifundisha leo, ambalo linaitwa Je, Mungu anakosea? Mungu anakosea au kwa nini Mungu anakosea? Ili ni somo ambalo linaelewesha Mungu anaweza kukutuma lakini bado hajakwambia utashinda. Kwa hiyo Mungu anaweza kukutuma na ukashindwa. Haijamaanisha kwamba amekosea, ila alitaka wewe uendelee kumuomba udhibitisho. Kwa hiyo msikose kuchangia. Cash App walioko Marekani, hii ndio Cash App ya Marekani. Walioko Uingereza, walioko Canada, walioko sehemu mbalimbali, tafadhali toweni kwenye namba hii 312-599-3270, namba ya mchungaji Selemani. Unaweza ukamtumia hapo message, au unaweza ukatuma kupitia manamba, kupitia majina haya hela ambayo utaisukuma, na ukahakikisha kumjulisha kwamba nimetuma kupitia njia ya WhatsApp, hata kwenye njia pia tu ya kawaida. Mungu awabariki nyote na amani ya Bwana iwe pamoja nanyi nyote. Amena.